Okay, of course. Tokea jana umeona kile ambacho alichapisha Anjella kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuhusiana na yeye kung'atuka Konde Gang. Ujumbe alioandika aliandika tu ya kwamba kwaheri Konde Gang na asante. Ni ujumbe mfupi sana ambao unatafakarisha, na nimejaribu kupita pia katika page za Konde Gang kuangalia kama kuna lolote lile ambalo wamejaribu kuchapisha labda kumtakia kila laheri huko anapoenda, lakini nimeona hola. Umeona bana, nimepita kwa Harmonize ambaye ndo bosi wa record label ya Konde Gang, lakini napo nimeona hola. Kwa kuzungumza tu kwa haraka haraka tunaweza tukasema ya kwamba ni mwaka mpya wa 2023 na mwaka huu umeanza tofauti kwa kuona kwamba Anjella anaondoka Konde Gang. Kwa upande wangu naweza nikasema ya kwamba ina faida kwa upande wake kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anamfahamu kwa ukubwa huo ambao sasa hivi tunamfahamu. Konde Gang imempa title kubwa na ni jambo la yeye kushukuru kwa hicho ambacho amekipata, ijapokuwa kuna mambo mengi ya chini chini ambayo yanaendelea ambayo tunatamani sote tuyafahamu, lakini kwa upande wangu naweza nikasema ya kwamba ni mwaka wa 2022 kwa upande wake umekuwa mzuri na tumeona mafanikio yake, single kadhaa zimetoka, project za kutosha chini ya Konde Gang. Ana kila sababu ya kushukuru kwa kile ambacho Konde Gang wamemfanyia, ijapokuwa bado anajaribu kutafakari ya kwamba ni sababu ipi ambayo imemfanya kuondoka Konde Gang. Ni kwamba lebo imeona ya kwamba hana mchango wote ndani ya Konde Gang, kwa hiyo inapaswa aondoke, au yeye ndo ameamua kusitisha mkataba wake na Konde Gang, au kuna nini ambacho kimetokea hapa katikati. Japokuwa kulikuwa na story mbalimbali ambazo zilikuwa nazisikia za chini chini ya kwamba bwana Harmonize kuna namna ambayo imetokea dhidi yake pamoja na Anjella, na fununu za chini chini zilikuwa zinaeleza kwamba huenda Anjella akawa ni mjamzito, ijapokuwa hilo bado alipo wazi kiasi hicho. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumza chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hii ni hali ya sintofahamu mpaka sasa hivi, ijapokuwa ni mafanikio kwa Anjella. Tunatamani kuona kwamba anaelekea wapi sasa, na mashabiki wake pia wanatamani kuona hilo kwa sababu ni msanii mzuri, na naamini achague machaguo mazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatafuta record label ambayo itamsupport na yeye kuendelea kufanya vizuri. Sitamani kuona Anjella akifanya kazi kama solo artist kwa sababu bado naona bado yani ile nafasi yake ya kuendelea kufanya kazi kama solo artist bado hajafikia huo ukubwa. Kwa kifupi naweza nikashauri ya kwamba anaweza akatafuta record label yoyote ambayo ana uwezo wa kufanya naye kazi na ikamsogeza mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa hivi, japokuwa tunaendelea kutafuta na kuangalia ni kipi ambacho kipo chini dhidi ya Anjella pamoja na Konde Gang, na huenda ikawa ya kwamba kuna jambo ambalo Konde Gang, Harmonize pamoja na Anjella bado wanalificha na hawataki washabiki wa muziki wapate nafasi ya kulifahamu. Kwa hiyo tunatamani kulifahamu zaidi hilo jambo na kuhakikisha kwamba tunazungumza sasa kiuwazi na kumjaji Anjella na safari yake ya muziki inapoelekea. Kikubwa ni kwamba tumtakie kila laheri katika mwaka huu 2023, na tupo hapa kwa ajili ya mfululizo wa taarifa zaidi na zaidi ambazo zitaendelea kujiri.